Karibu kwenye safu yetu ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo hii tunaangazia neno BUDA. Katika pitapita zetu tunataka kujua raia wanaelewa vipi kuhusu neno hili. Tulipata yafuatayo.
Unasema BUDA, BUDA ni mzae hapo. Kwani BUDA ni nani? BUDA ni mzae tu.
Si BUDA ni babangu. BUDA ni mtu mzee.
Neno BUDA linamaanisha jamaa au kijana.
Mi najua maana mbili za BUDA. BUDA wa kwanza mi najua ni baba. Juu ni vile mi naitanga baba yangu, hata huko home ndugu zangu tunawaitanga baba yetu BUDA. BUDA ile ingine najua ni ile Mungu wa Wahindi. Sijui kama wanaua wana coexist na Mungu mwingine, but ni Mungu wa Wahindi. Hizo ndo BUDA mbili zenye najua.
Tumewasikia wenzetu mitaani. Je, wataalamu watasemaje?
Neno BUDA katika lugha ya Kiswahili ni kitawe. Kitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Maana mojawapo ya neno BUDA ni mwanaume mzee, yani shaibu.
Maana ya pili ya BUDA ni ndovu mzee asiye na pembe, huyo ni BUDA pia.
Maana ya tatu ya BUDA ni mtu asiye na meno, yaani kibogoyo. Kwa neno lingine mhangi.
Kama hukuwa unajua maana ya BUDA, natumai sasa umejua. Ili kujifunza mengi kuhusu lugha ya Kiswahili, jiunge nasi papa hapa au bonyeze kwenye linki ili kujifahamisha zaidi.